Na taarifa kwamba Wizara ya Elimu imetangaza uwezekano wa kuratibu upya kalenda ya masomo kuanzia mwaka ujao, ikitaja kuwa huenda ratiba iliyopo kwa sasa inachangia uchovu miongoni mwa wanafunzi. Mtazamaji, tangazo hili linajiri wakati ambapo wanafunzi shuleni wanahusika kwenye mgomo na misukosuko ya mara kwa mara ambayo imesababisha zaidi ya shule 200 kufungwa kufikia sasa. Serikali inapanga kufanya mabadiliko katika kalenda ya elimu kama sehemu ya juhudi pana za kuboresha mazingira ya kujifunzia na kupunguza shinikizo kwa wanafunzi.
Starting next academic year, the ministry shall rationalize the school calendar to ensure that the terms are balanced and that the second term is not as long as it's been.
Waziri wa Elimu Julius Ogamba alitoa tangazo hili leo Jumatano, huku kukiwa na ongezeko la matukio ya vurugu shuleni na ambazo zimeathiri zaidi ya shule 200.
Less than 2% of the country's senior schools have been affected by this unrest, meaning that most of our schools, around 98%, remain stable and continue with their normal operations.
Hata hivyo, wizara inasema kuwa inaendelea kutafuta hatua za muda mrefu za kuboresha mazingira ya masomo na kupunguza mzigo kwa wanafunzi. Kwa mujibu wa kalenda ya sasa, wanafunzi hukaa shuleni kwa takriban wiki 12 katika muhula wa kwanza, ikifuatiwa na likizo ya wiki 3 hadi 4. Muhula wa pili ambao huwa mrefu zaidi huchukua wiki 14, huku muhula wa tatu ukiwa na angalau wiki 10. Wakati Wizara ya Elimu ikiendelea na mipango ya kufanya marekebisho hayo, imesisitiza kuwa likizo fupi muhula huu itaendelea kama ilivyopangwa kuanzia tarehe 24 hadi 28 Juni.
Do not use what is happening as an opportunity to send students home where there is no situation or there is no unrest or there is no indication or there is no tension.
Mapendekezo haya yanajiri wakati mamlaka zikisaka suluhisho la kudumu kwa wimbi la vurugu shuleni. Andrine Kilemi, TV47.